Habari ya asubuhi, mambo vipi? Wapenzi watazamaji wa kipindi cha maajabu ya miti na uchawi. Leo tupo tena katika kipindi chetu, lakini lengo ni kujibu maswali ambayo mmeuliza. Mmeuliza, kuna mtu mmoja aliniuliza, lakini kabla sijaanza kukumbuka swali lake au kulielezea, kwanza niwasalimie na niwatakie asubuhi njema watazamaji wa kipindi hichi. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi changu hichi cha maajabu ya miti na uchawi. Nawapenda sana, nawapenda sana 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 sana. Na najibu swali la mtu yote ananiuliza. Lakini nikwambieni kitu kimoja. Unajua kila anayeuliza huwa anataka kujua. Kila anayeuliza anataka kujua. Kuna mkanganyiko mkubwa na kuna swali moja limekuwa watu wengi wananiuliza hili. Watu wengi huwa wananiuliza hili swali. Mwalimu, kile kidude kile hichi cha kufanya hivi alafu kikaleta hela. Lakini tunasikia kuna pete nazo zinaweza kufanya nguvu hizo. Lakini nilisema hivi. Kuna siku nilifanya kipindi na mtangazaji nikampa zile pesa. Sasa nyinyi mnataka kuona tena maswali bwana, hebu tuonyeshe hata hiyo pete na ina nguvu gani? Yuko mtu huwa ananisumbua kila siku kwa simu. Sasa nitamuoneshaje hiyo pete na mtangazaji hayupo? Nitamuoneshaje hiyo pete mtangazaji hayupo? Maana kungekuwa na mtangazaji mimi ningeonyesha uwezo wa pete ama ningeweza kuonyesha tena kwa mara ya pili chuma ulete nguvu yake na kazi yake. Lakini mtangazaji hayupo leo. Basi okay. Bado kwa sababu nawapenda na nawajali na napenda kufanya kile kitu ambacho nyinyi mnataka kuona. Umeona? Lakini lengo ilikuwa leo tuonyeshe mtu anapopanda ungo na akaruka na ujuu. Mtu anapopanda ungo akaruka na ujuu. Sasa mimi nilikuwa nataka naangalia maoni ambayo nyinyi mnatuma. Nilikuwa nataka tutoke nje nichukue ungo, nije niweke ungo, nikanyage ungo, afu niuamrishe ungo, muone ungo jinsi unavyopa. Najua mtakuwa muoni unatoweka, lakini sasa mimi nataka nifanye ile muone. Maana mchawi akiruka onekane. Ingekuwa kasi muona usiku hivi wale kwa ungo wale wapita wale wale warudi, wale wapita wale warudi. Na kwa sababu hakuna macho ya kuona jinsi gani mchawi anaruka yule anarudi. Lakini mimi nataka mnione live. Mnione live jinsi ungo unavoruka. Angalau ni hatari, lakini nitaonyesha kidogo tu mfano. Sitaruka mbali kule juu sana. Nitaruka tu nani, alafu tashuka na ungo. Sapo natakiwa mtangazaji, kameramani, wote wapiga picha, mwepo mpige picha wakati nikiruka, mseme oh, kompyuta ile ile.
Jirani yuko mtu mmoja
Mimi mwalimu nataka niweke vitu wazi. Nionyeshe fani ama nionyeshe ujuzi. Lakini maoni yamekuwa mengi.
Haya,
Maka hii nimekujibu ndugu yangu unaniuliza. Kuna ndugu yangu mmoja ananiuliza swali hili, nataka kuona ungo.
sawa, ngoja
Lakini kuna watu wengi sasa huko wanataka kuona maajabu, bado hawajashiba kuhusu pete inavyofanya kazi yake au kile kidude inavyofanya kazi yake.
karibu nipigie.
Hii mnaiona hapa kwangu mimi ni pete nimevaa. Lakini pete hii
Sawa.
umeona hii pete? Kwa macho hii unaiona ni pete. Kwa macho nimevua kidole changu, kwa macho unaona ni pete. Lakini hii ni saa. Kwa macho unaiona ni saa, lakini kila nilichokuwa nacho hapa kina kazi yake. Pete hii sifa yake, ukaivaa, mambo yote yako huku ndani. Ondoa kito, huku ndani tumeweka vitu, afu kito kikarudi. Sawa. Hapa ndo kwenye kila kitu. Ndio kwenye kila kitu.
Kwamba inaweza ikafanya vile unavyotaka. Vile unavyotaka. Ukiwa na pete kama hii, unaweza ukapata cheo. Ukiwa na pete kama hii unakuwa na ufalme. Kila mtu atakuheshimu. Kila mtu atakupenda. Hata wale wa maadui zako watakuwa marafiki. Ukiwa na pete kama hii, hata ukitaka kwenda kumkopa mtu chochote, aikwambia ana, unatakiwa uamini kwa sababu vitu vilivyoingia humu ni vingi. Tutakufundisha vimeingia vitu gani, tutakufundisha uwezo wa kutengeneza hii pete. Sasa hii nayo vile vile ina uwezo hata wa kupata pesa. Ina maajabu ya kuleta pesa. Kwa mfano, iangalieni vizuri hii pete, nimeishika. Au mnataka saa? Tuanze na pete kwanza. Huu ngoja. Ngoja huu mfuko huu. Huu una vitabu. Una kitabu. Ngoja tutoe hichi kitabu. Hiki ni kitabu. Tunaweka huku. Mfuko umeliona ile? Umeona ile fuko ile? Angalieni vizuri ile fuko liko jeupe. Umeona? Haya. Tunadumbukiza hii pete. Hii mfuko huu. Narudia tena. Naweka hapa pete. Pete. Tunadumbukiza. Angalia vizuri mfuko huu. Kama sogea. Unaona vizuri mfuko? Huu mfuko eh? Pete hii, sawa? Umeona pete hii? Hii hapa eh? Pete imedumbukia humo. Tunafunga mfuko. Sawa? Angalia vizuri tunapofunga mfuko. Huu hapa mfuko. Tunaiamrisha pete ifanye kazi. Uone jinsi gani pete inavyoweza kumletea mtu vitu. Uone jinsi gani pete inavyoweza kumtajirisha mtu. Kucheki wangala. Kenya mkela mwenye mbago na upango mara mwaka chonde chonde cha matola mjukuu wa kimbunga. Ewe pete, pete ya maajabu, pete ya majini, pete ya muujiza. Humo ndani ya mkoba huu. Sio nyumba yako na wala sio makazi yako. Huu ni mkoba ambao wa vitabu vyangu. Nimekuazima nyumba kwa muda, lakini nataka ufanye kazi ambayo mimi nataka ulete pesa hapa ili tukaweze kuwagea wale watu ambao wana uwezo. Sio zangu, sihitaji mimi, hapana. Asante pete. Nisinike chini au nisiweke chini, niache tu hivi. Nikiweka chini mtasema aliweka chini pale kadumbukiza zile hela mle, hapa hapa juu. Ndio. Sawa. Unaona? Unaona mzigo unaingia, unaona sasa? Unaona nguvu yake hapa sasa unaituliza. Unataka itulize, tulie. Unaona nguvu yake? Tulia. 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 Safi. Sasa tunafungua pete yetu hii. Tunafungua mkoba wetu huu. Sawa eh? Tunafungua mkoba wetu huu. Sawa eh? Tunafungua mkoba wetu huu. Sawa, tunafungua nini mkoba wetu huu? Tunaangalia zimekuja ndani. Tunaangalia zimekuja ndani hela. Tunaangalia ndani zimo hela nyingi sana. Sawa? Tunakuta kuna hela imejaa huko. Tunakuta hela zimefanyaje? Zimejaa nyingi. Umeona? Hela zimejaa nyingi tu. Zimejaa, umeona? Umeona? Sasa kamera ikae vizuri ione. Mpaka chini unaona eh? Kila kitu.
Hiyo ndo pete hiyo. Hayo ndo mambo ya pete hayo. Hayo ndo mambo ya pete hayo. Hayo ndo mambo ya pete. Hayo ndo mambo ya nini? Ya pete hayo. Haya ndo maajabu ya nini? Ya pete haya. Haya ndo maajabu ya pete haya. Haya ndo maajabu ya pete, umeona? Umeona? Haya ndo maajabu ya pete. Kawaida kila ukitoa tu umwazishi. Umeona? Haya ndo maajabu ya nini? Ya pete haya. Haya ndo maajabu ya nini? Ya pete. Haya ndo maajabu ya nguvu ya miti na maajabu ya kila ukitoa unakuta hazishi. Umeona vizuri? Sasa pete yetu itakuwa sasa imerudi ikiwa salama. Umeona? Fuko letu tunaliweka huko. Mzigo huu hapo. Pete imefanya kazi. Haya ndo maajabu ya pete. Nadhani ukiangalia sasa hivi na mwanzo unakuta kwa utofauti fulani. Sasa hivi kidogo imekuwa nyekundu sana, hilo jicho lake limekuwa nyekundu sana. Kwa hiyo hapo sasa na huu mng'ao unaona unatoa mwanga fulani hapo, mwanga fulani kwamba sasa hapa inataka malipo yake. Imefanya kazi, inataka malipo yake. Hii ni kazi ambayo unaona hapa. Ni kazi ambayo inafanyika na pete. Sawa? Kwa muda mchache tu. Pete. Ndio pete. Nadhani mtangazaji wangu, si mimi sina majibu tena. Jibu shalipata hili hapa. Ndugu yangu, nadhani ndugu yangu mtazamaji uliuliza swali. Sina majibu, jibu ndio hapa. Sasa hapa hizi pesa kama kawaida. Hizi pesa nataka wape watu walikuwa wana uwezo. Hizi pesa zinakuwa pesa za muujiza, pesa za kijini. Watakuwa wapewe watu walikuwa hawana uwezo. Ni hela nyingi, sio hela ndogo. Hela nyingi. Na pete hii kama nilivyokuambia, ina uwezo mkubwa. Nataka wana njaa sio usiku kutumia hizi. Ni hela nyingi. Tutakuhesabu ni hela nyingi. Mimi nafikiri hizi hapa hizi. Kama wangu, chukua wewe. Shika hizi. Chukua wewe hizi. Dondoka chini sio yako hiyo. Hizi zilizobakia hizi tutaenda kuwapa wazee na wale watoto na mazingira magumu. Umeona? Inabidi tuwape. Lakini mgawaji wa pesa ni wewe, sio mimi. Uchukue wewe ukawape. Mimi nikienda kuwapa wanasema, "Oh bana, chuma uleta, tutaki pesa zako." Imekuwa shida sasa hivi hata mji unaokaa ni kwa mashaka. Kwa sababu hata pesa nikiwapa watu pesa hawataki. Hawataki kufanyaje? Hawataki kutumia. Wanaogopa, wanasema zitaondoka na kwetu. Hawataki. Mwalimu, tunakujua vizuri. Imekuwa kipindi sasa paka mke wangu kaenda dukani kununua vitu, sasa imekuwa shida. Imekuwa shida. Nani? Mke wake, mke mwalimu, hela yake hatutaki. Mume wako anaeleza chuma ulete. Si chuma ulete. Chuma ulete nichukue dukani kwako. Hayo ndio kiduka chenyewe, msingi wako wenyewe 100,000. Chukua wewe, chukua hela yako ya nini wewe? Nalizika na kile ambacho napata. Nikikaa ofisini kwangu, mteja akaja akanipa 2000, 10,000, 20,000, mimi nalizika nayo. Siwezi kuchukua wewe hela yako chuma ulete, sichukui. Ya nini mimi? Ya nini pesa hiyo? Kwa hiyo haya ni maajabu ya nini? Ya pete. Pete ndio nguvu zake kubwa sana. Inayofanya na inaweza ikafanya kazi zaidi ya hii. Sasa hii hapa kwa sababu ni ya kwangu mimi mwenyewe navaa kwa mambo yangu. Hii navaa kwa ajili ya hapa ni ulinzi tosha. Huu ni ulinzi, ni ulinzi kwangu mimi. Kwamba hii inanipa habari, kila habari ninayotaka. Inanipa furaha kwa kila mtu.
Wewe ukija ofisini kwangu vibaya mimi najua, ukija vizuri mimi najua, kutokana na hii. Hii ndio uliniona. Hiyo ndio maajabu ya pete. Pete zinafanya kazi kwa staili kama hizo. Lakini kuna saa hii. Saa hii nikwambie siuzi, kwanza nikwambie kitu, siuzi hivi vitu. Nimekuonyesha tu maajabu yake. Hii saa ya disco imwiko. Ati mtu anaweza, mwalimu wewe kwa nafasi uliokuwa nayo unavaa saa kama hiyo? Unavaa saa hiyo ya nini? Eh? Usichukue seko. Saa nzuri ukanunua Rado, saa nzuri. Ah. Mimi sivai vitu kwa mapambo. Sivai vitu kwa mapambo, mimi vitu kwa maana. Hii disco tena hii haingii maji hapa ilipo mnaoiona. Nikifungua humu ndani hapa ningekuwa na nani? Na ya kufungulia cha kufungulia hapa. Kile kidude cha kufungulia star kile cha kufungulia hizi nati, ningefungua alafu ningeona vitu ambavyo vimekaa humu ndani. Hii saa ina kazi maalum kwangu mimi. Saa hii mimi hunipa habari kwa kila mgeni anayekuja. Mimi hii hunipa habari. Hunipa habari kwa kila jambo anataka kulifanya mke wangu au wake zangu, chochote anachokifanya mimi napata dira kutokana na saa hii. Sio kama nimefunga GPS na nini GPS naita. Humu mna GPS ya Kiswahili humu. Sio GPS ya Kizungu, mna GPS ya Kiswahili. Chochote anachotaka kufanya yani mtu wangu wa karibu akiwa mke wangu kama mwanafunzi wangu mimi hujua kwa kutumia hii saa. Yaani hivi nimeweka tu vitu vya nani. Hata mkiangalia unaona hapa litembei. Limekaa ile litembei. Lakini ninapokuwa na shida basi yenyewe utembee alafu likapiga alamu. Titi tena jua naangalia kuna nini? Hapa nasoma kama simu lile ulete message. Kuna lakini message yake sio kuandika, kuna namba. Kuna namba kwa sababu kuna somo la namba. Huwa nikiona namba fulani najua nyumbani kwangu na kitu hichi na hichi na hichi. Nikiona namba fulani najua mwanafunzi wangu afanya hichi na hichi na hichi. Ndio maana kuvaa saa. Sivai vitu ambavyo mimi vya thamani. Sina uwezo wa kuvaa vitu vya thamani. Labda niseme hivyo. Sina uwezo, lakini mimi saa hii ndo napenda kuvaa hii kwa sababu na kazi nayo. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naonesha kuhusu uwezo wa pete. Ndugu zangu watazamaji, nimeonyesha pete jinsi inavyofanya na nguvu zake na uwezo wake. Lakini nasema tena asinifuate mtu akataka pete. Sitoi pete. Kwa sababu ya kula hii. Hii ya kula damu hii. Nikwambie ni ya damu hii. Sio damu ya mtu, lakini nataka mbuzi hapa lipo hapa, inabidi nikatafute mbuzi hapa. Nije nichinje mbuzi hapa niipe, kwa sababu ishafanya hii, kuitumia inafanya kazi yake. Kila matumizi utumia, kwa sababu inafanya kazi nyingi. Kila matumizi leo unaitumia basi itafanya kazi yake. Hata uongo mlosema nataka kuruka, mimi siruki na ungo, naruka na hii nikwambie. Hii ndo nataka nifanyeze, niruke ufu na nirudi kwa kutumia hii, sio pete. Kwa hiyo nawapenda sana. Bye bye.